Miriam Odemba ameamua kumwombea msamaha Harmonize kwa KAJALA juu ya kile ambacho kinaendelea. Na of course kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza hivi itakuwaje kwa Miriam Odemba kama ameamua kuingilia hili la Harmonize na KAJALA, ataliweza? Lakini pia kuna watu ambao wanajiuliza hivi itakuwaje kama Miriam Odemba kweli ni shemeji yake Harmonize, kwa sababu tumeona kupitia ukurasa wake wa Instagram Miriam Odemba ameandika ujumbe mrefu sana, wakati huo akiwa ameposti picha ambayo alikuwa na Harmonize, na of course walikuwa kwenye meli. Hii itakuwa ni safari ambayo ilikuwa ni ya kuelekea Zanzibar, na of course walikuwa kwenye Zanzibar Furious, na aliandika shemeji yangu tena na kuita mara saba, shemeji, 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 akaita mara tatu, mara nne akaandika tena shemeji, mara tano akaandika tena shemeji, mara sita akaandika tena shemeji, mara ya saba Miriam Odemba akaamua kuandika brother in law, of course akaandika lovers, wapendanao. Naandika waraka huu nikiwa binadamu mwenye utimamu wa akili na mwili. Naomba kimapenzi, naomba nianzie hapa kwanza niseme hivi. Swala la hisia za kimapenzi ni swala linalomzunguka binadamu yoyote aliyeumbwa na maumbile ya kike ama ya kiume. Nadhani hapa mnanielewa vizuri, na hisia za mapenzi ni kama maji yanapochemka yanaanza centigrade 0 mpaka 100. Hivyo kuiwalisia hisia za kimapenzi za Harmonize zimefikia kileleni ambapo ni sehemu hatari sana. Halafu kuna watu wengine mnaona utani na mzaa, hali ya kuwa Harmonize ni mtu muhimu katika taifa hili, hivyo ilipaswa kila mtu mwenye nafasi na uwezo wa shiriki kamilifu kuhakikisha kwamba Harmonize anamrudisha KAJALA mikononi mwake na anapata furaha yake kama ilivyokuwa zamani. Hisia za mapenzi na mimi nimezipitia katika nyakati tofauti tofauti, licha ya kwamba kwa sasa Ibra nimemwamini na kusacrifice kila kitu kwake, hivyo mimi Harmonize namuelewa sana, wala tusibeze hisia zake. Harmonize analiburudisha taifa na dunia. Ikiwa ataendelea kuteseka kwa sababu ya hisia hizi za kimapenzi dhidi ya KAJALA, hata uwezo wake wa kuimba utapungua. Hapo ndipo tutaanza oh, mara nyingine Harmonize anazingua, mara oh, Konde saizi apigi ngoma kali, mara oh, sijui nini, mara hivi, mara vile, kuonyesha uhitaji wa kumrudisha KAJALA. Tungemchangia pesa zingine, aongeze mabango mengine kwenye traffic lights zote pamoja na barabara zote kwenye jiji la Dar es Salaam. Lakini zaidi polisi wangetangaza kwamba popote alipo KAJALA arudi kwa Konde kwa hiari. I love you wifi KAJALA. Akamaliza hivyo Miriam Odemba. Na nimeona mashabiki pia wamejaribu kuvamia kile ambacho amekiandika KAJALA kwenye kurasa yake wa Instagram dhidi ya Soudy Brown baada ya kuvujisha pia meseji zake. Ndicho ambacho kimemfanya Miriam Odemba aweze kuguswa na kuandika. Na of course kuna shabiki ameandika kwamba je, umefikiria hisia za KAJALA na mtoto wake? Huo ni uamuzi wa KAJALA kurudi ama asirudi, na sio kumshawishi KAJALA. KAJALA sio property kwamba anachukulia anawekwa kwa matumizi. Yeye ni binadamu na ana haki ya kuchagua awe na sio sisi kumshawishi. Bwana, hicho amekiandika Miriam Odemba kwenye kurasa yake wa Instagram juu ya hili ambalo analikumba Harmonize kuhusiana na kupambana kutaka kurejesha penzi lake kwa KAJALA. Je, wewe unamsupport Miriam Odemba kwa hiki ambacho amekiandika ama una maoni yapi kuhusiana na ujumbe huu wa Miriam Odemba kwa Harmonize? Mimi naitwa Chance TZA Mr. OG. Drop your comment alafu pia mimi nitazipitia niweze kusoma una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho nimekusomea. See you next time. Bye bye.